Dudumizi. Dudumizi.
Karibu sana, tuendelee mfuasi wa Simulizi Club kwenye Dudumizi ili hapa dude la nguvu kutoka kwa Bahati Mwamba. Hii sauti ya Simba asiyefugwa. Ikiunguruma moja kwa moja kutoka kwenye milima ya Uluguru, Morogoro, Kisanzala. Mimi naitwa Mtoto wa Beka, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, tuendelee tulipoishia kwenye Dudumizi, ikiwa hii hapa ni sehemu ya 10. Hakikisha kwanza umesubscribe Simulizi Club ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata simulizi zetu mbalimbali zinazopostiwa hapa kila siku. Lakini pia hakikisha umetufollow kupitia kule Instagram, Facebook, @Simulizi Club. Andika tu Simulizi Club, unatupata moja kwa moja. Kwa hiyo tuendelee tulipoishia, hii ikiwa ni sehemu ya 10 ambapo Samson Kidude, sehemu ya 9 tuliona kwamba akiwa ametembelewa na ugeni usio na taarifa wa viongozi wa chama, wakutana naye wakimwambia kwamba amemletea pongezi za wanachama kwa kuwa rais. Sasa Samson Kidude alionyeshwa kutopendezwa na ujio wa watu ovyo tu Ikulu, na aliwaambia kwamba wana muda, yani wanahesabiwa muda wa kuzungumza nao. Pia wakaonekana kuwa hawajapendezwa na kauli ya rais kwamba kuwapa muda wao ikiwa ni watu ambao wameshazoeleka sana na ni viongozi wakubwa tu wa kichama. Lakini Samson ana kitu kipya anataka akitengeneze katika nchi ya Sekua. Sasa tuendelee sehemu ya 10 tujue nini maongezi ambayo yaliyowaleta hawa waheshimiwa hapo ndani ya Sekua, ndani ya Ikulu ya Sekua. Kwa hiyo walimwambia kwamba ujio wetu hapa ni kwa niaba ya wanachama, wanachama wanakupongeza kwa kuwa rais. Samson akamwambia nashukuru, nashukuru sana kwa hizo pongezi. Akaendelea kuwasikiliza kujua nini chengine. Kwa hiyo hakukuwa na chengine zaidi, zikafuatia soga tu za hapa na pale, huku vicheko vikiwa sehemu ya soga hizo. Lakini hiyo haikuwa sababu ya wazee hao kuwa hapo Ikulu mchana huo. Ilikuwepo sababu nyingine zaidi ya pongezi. Mwisho wa siku Bwana Richard Malima alimuita Mheshimiwa Rais, akamuita kijana. Samsoni akawatazama akamwambia, wewe ni mgeni wa siasa na uongozi kiujumla, lengo letu kuu ni hilo. Alinyamaza na kupima usikivu wa rais. Akaendelea baada ya kuona anasikilizwa kwa umakini, akamwambia, ukiharibu wewe ni kama tumeharibu wote, hivyo kama hutojali tunaomba kukuongoza katika mambo machache kuelekea kesho kwenye hotuba yako inayosubiriwa kwa hamu na mamilioni ya watu kote duniani. Akanyamaza kidogo kabla ya kuendelea. Akamwambia, zipo ahadi zako nyingi wakati wa uchaguzi, zile ni ahadi zilizokuwa kwenye ilani ya chama. Kwenye hotuba yako hakikisha watu wako wameweka mwongozo wa namna utakavyoenda kusimamia ilani. Akameza mate, akaendelea kuongea. Wakati huo Samsoni anamsikiza kwa umakini. Mzee akaendelea kumwambia kwamba watu watakutafsiri kulingana na hotuba yako, lakini jambo moja kubwa itakubidi ulizingatie, usiingie mkenge wa uhuru kwa watu, watakutesa. Akatua. Samsoni akatulia kwa sekunde kadhaa akimtazama, kisha akamuuliza, unaposema uhuru unazungumzia nini? Mzee Richard akacheka akamtazama Dickson kisha akajibu, nimesikia umeagiza akaunti za mitandao ya kijamii ya aliyekuwa mpinzani wako mkubwa kuachwa ziendelee kuwa hai baada ya kusema zipo tetesi za hazina kukaukiwa. Hilo ni kosa. Akatua. Lakini macho ya Samson yalionyesha kuwa ameelewa lengo, yani kwamba kuna yule ambaye alikuwa ni mpinzani mkubwa wa chama pinzani, ambaye alivujisha taarifa kwamba hazina hamna kitu. Sasa Samson, mwanzo idara ya usalama walizifungia akaunti zake, lakini Samson akamwambia wamwache huru, kwamba kila kitu kiwe huru kwa wananchi wote, wana haki ya kuzungumza. Sasa huyu mzee akamwambia kwamba usiingie mkenge kwa uhuru wa watu, watakutesa. Sasa Samson hakuwa kuelewa lengo lake nini kuongea hivyo, lakini bwana Richard Malima ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama akaendelea kumwambia kwamba inawezekana kuwa ni kweli hazina hamna kitu, huoni kama uvumi huo ukiendelea kutakuwa na tatizo kwa chama na kwako mwenyewe?
Kuna vitu vya kuacha vipite, lakini si kama hivi. Hawa wapinzani si watu wa kuwachekea, wapo kwa maslahi yao na si kwa maslahi ya taifa. Akaendelea kusisitiza. Sasa Samson akamuuliza, umejuaje nimezuia uhuni uliokuwa unafanywa kwa aliyekuwa mgombea wa chama cha wafanyakazi? Samsoni aliuliza huku akicheka. Alitaka kuendelea kusikia mengi kutoka kwa wazee wale, lakini si mengi ya kuzingatia kwa sababu alishajua ni nini kilichokuwa kikiendelea. Ikulu ilishageuzwa pango la kila mtu, bila utaratibu wanaingia tu viongozi wa chama kujinasibu kuingia Ikulu mara kwa mara. Haikuwa afya nzuri kwa kiongozi yoyote, awe rais ama wasaidizi wake. Richard akamwambia, tumesikia tu. Akajibu kwa kitabasamu. Tabasamu lake liliashiria kulikuwa na zaidi ya kusikia. Ndipo Dickson Machande akadakia akamwambia, Bwana Samson Kidude. Aliita. Samson akamtazama, akaendelea, nimesikia umemwambia katibu mkuu wa hazina Profesa Kajule ajiuzuru. Ni kweli? Aliuliza. Samson akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, akacheka, lakini haikujulikana kilichomchekesha. Akasema, inaonekana mna masikio marefu sana ndugu zangu. Jambo hilo halina hata saa moja, lakini lipo kwenu. Kajule kawapasha mwenyewe? Aliuliza. Wazee wakajichekesha, mmoja akajibu, Profesa ni mtu mweledi, kamwe hatoweza kusema jambo kama hili. Sasa Samson akauliza, mmejuaje? Kwa maana nilikuwa naye hapa tukiwa wawili pekee, hakukuwa na mtu wa tatu, na sijamwambia yeyote, hata katibu wangu sijamwambia. Chief staff pia hajui, mkuu idara ya habari na maelezo hajaambiwa, lakini ninyi tayari mna jambo hilo mikononi mwenu. Inashangaza. Samsoni akasema, akawatazama wale wazee mmoja baada ya mwingine. Wao wakatazamana na lile tabasamu lililokuwa limewatawala likapotea. Akajikuta tu anaguna. Mwisho Dickson akakwangua koo na kusema, Mheshimiwa Rais, si kwa nia mbaya, tunaomba tuendelee na hoja zetu. Samsoni akatikisa kichwa kuwaruhusu waendelee na walichokuwa anataka kusema. Akamwambia kwamba ni kweli hazina hakuna pesa. Akamuuliza sasa, katibu mkuu akamuuliza, ni kweli hazina hakuna pesa? Kama unaweza kujua nimemwambia katibu wa hazina ajiuzuru, unashindwaje kujua hazina hakuna pesa na pesa nyingi inasemekana zimekombwa wakati wa uchaguzi? Katibu Samsoni alimwambia katibu, ambapo kuklash lile swali ambalo katibu alimuuliza Mheshimiwa Rais kwamba kuhusu eti hazina hakuna pesa. Sasa akamuuliza sasa kama katibu mkuu kama unaweza kujua nimemwambia katibu wa hazina ajiuzuru, unashindaje kujua kama hazina hakuna pesa au zipo? Sasa swali hili ikawa tofauti na vile ambavyo walizoea kusikia pindi walipokuwa wanaongea na marais, na wala pia hata sauti ya Samson ilikuwa ni tofauti, si ile sauti yake ya kawaida, ilikuwa ni sauti inaoshabii kero ndani yake. Sasa ikabidi wajitetea kwamba si kwa ubaya Mheshimiwa Rais, si kwa ubaya. Dickson alijitetea. Rais akamwambia sawa, nawasikiliza. Akasema kwamba tunaomba tukushauri jambo moja. Kama ni hivyo basi unaweza kukopa kwenye moja ya benki za ndani ili kuendelea kuendesha shughuli za serikali, angalau kuondoa aibu hii. Watu hawatakuelewa wala hawatatuelewa. Richard Malima alishauri. Sasa Samsoni akasema benki za ndani zote zina hali mbaya sana. Watu wameondoa pesa zao na sasa kila benki inapambana kivyake kuweka mambo sawa. Hali ni mbaya. Samsoni akasema. Sasa wakati basi unaweza kukopa sehemu nyingine kwa haraka haraka ili kuokoa jahazi. Watu utawaambia yote, lakini si kuwaambia pesa hakuna. Tutachekwa, hatutaeleweka, tutazomewa na itatushusha sana, na pengine yale yanayosemwa kwamba tumeshinda kwa ujanja ujanja yakaibuka tena, hali itakuwa mbaya sana. Richard aliongeza. Sasa kuhusu mikopo Samson akamwambia nilijaribu kufanya mawasiliano na wakubwa wa dunia lakini majibu yao sio mazuri. Dickson akatikisa kichwa kwa masikitiko, akaongeza, ina maana ulikuwa hujui hatutambuliki kimataifa? Jumuiya nyingi zinakwepa kutukopesha. Kwa hiyo unahisi mngelikopa wapi? Sasa Samson ikabidi awageuzie maswali. Au ningeliwaambia nani mwenye uwezo wa kutukopesha bajeti yetu ya mwaka mzima? Aliwauliza. Sasa Richard akamwambia hapa ndani tuna kampuni kadhaa ambazo zinaweza kufanya hivyo, lakini huko nje ni kujisumbua. Sasa Samson akauliza ni kampuni gani? Ndipo hapo akaambiwa kwamba kuna ile kampuni ya madini ya Jala, kuna kampuni ya mafuta ya gesi ya Afrika Kwanza, sidhani miongoni mwa hizo watashindwa kutukopesha pesa.
Akatua. Sasa Samson akasema, nashukuru kwa ushauri wenu, ngoja nishauriane na watu wangu wengine, alafu nitawajibu. Akawashukuru. Lakini sasa hakuwa ametaka kuendelea na maongezi. Kwanza wale wazee ambao tayari alishawatafsiri kama ni wajikwezi na wenye kutaka kumuongoza mtu kwa namna yao wenyewe, uwepo wao Ikulu hakutafsiri kama ni nia njema huko mbele. Mazoea ya kujenga tabia na wale wazee hakutaka sana kujihusisha nao, yani anataka kuweka tabia mpya kwake. Kwa hiyo alikuwa aliona kwamba ilikuwa ni maandalizi tu ya siku za mbele ambapo atakuwa hana sauti tena mbele yao.
Dudumizi.
Richard Malima akamwambia, nisije nikasahau Mheshimiwa Rais. Alisema huku akicheka. Rais akamuuliza ni nini hiki unachohitaji? Wakati huo Bwana Richard alikuwa ameingiza mkono mfukoni, akatoa karatasi ndogo na kumpa na kutaka kumpa rais. Sasa Samson kabla hajapokea akamuuliza hiki ni nini? Ndipo ambapo akajibu, najua hapo mbele kidogo unateua baraza la mawaziri, nami nilitaka kwa heshima yako uniangalizie vijana wangu wawili watatu bwana, hivi na huyu mwenzangu baba, alisema kwa sauti ya kushawishi. Sasa Samson akamwambia, baraza lililopo sasa una kijana wako yeyote? Samson akamuuliza huku akimtazama usoni moja kwa moja. Mzee Richard akarudi kukaa huku akirejesha karatasi yake kwenye mfuko wa koti, akamwambia kwamba wapo vijana wangu baba. Dickson akajibu swali alilotakiwa kujibu Richard. Mnawekeana zamu kwa zamu kila uongozi mpya kuwateua ndugu zenu ama? Samson aliuliza. Ndipo akajibu, bwana hapana mtukufu rais, imetokea tu. Richard alijibu kinyonge. Ndipo Samson akamwambia, mzee wangu Richard, usikufuru kwa kuniita mtukufu. No, sipendi iwe hivyo. Samsoni akajibu akiinuka na wao wakainuka. Akamwambia, naombeni siku nyingine mkiwa na safari ya Ikulu tuwasiliane kwanza, msije kienyeji kama leo, kwa maana ipo siku tutapishana getini na nitakosa hekima zenu kwa siku hiyo. Samsoni alisema huku akipiga hatua kuelekea mlango. Wakajibu kwa sawa baba, lakini vipi kuhusu ujumbe wangu? Richard alimuuliza. Samsoni akamgeuka akamwangalia akamwambia, muda ukifika nitawasiliana na wewe moja kwa moja. Kwa sasa bado siwazi hata kuteua watu wapya, waliopo napima uwezo wao kwanza. Samsoni alijibu huku akiendelea na safari yake bila kugeuka tena. Wazee wakatazamana na hawakuonekana kuridhishwa na majibu yale na wala mapokezi yao kiujumla. Walichotarajia sicho walichokutana nacho. Jikuta Richard akisema, akimwambia mwenzako, kwani hakuambiwa mambo haya? Alionyesha kuchukia sana.
Dudumizi.
Mwenzake akamjibu kwamba kiukweli sijui, tutamuuliza kama hakuongea naye wakati ule, maana naona dalili hizi za swila mweusi kwenye jumba ya ibada. Apigwe mapema katikati ya mgongo, la sivyo itakuwa hatari. Basi Dickson akasema na kuiacha kauli yake ikielea hewani.
Dudumizi.
Katibu mkuu na kaimu mwenyekiti wake wa chama wakabaki wametumbiliana macho wakiwa wamechukizwa kidogo, lakini hawana cha kumfanya Mheshimiwa Rais Samson Kidude wakati huo akitoka, na wao hawakuwa na namna yoyote nyingine, ikabidi tu watoke, kwa maana rais ndio alikuwa ameshatoka. Sasa walitoka kichwa chini mikono nyuma, kinyonge kabisa, wakijaribu kuficha ile hali wasije kujulikana na watu wengine kwamba kilichokuwepo humo ndani kimeenda tofauti na vile kilichokuwa kimetarajiwa. Sasa wakati huu ambapo Rais Samson Kidude akiwa ametoka nje akiendelea kuwatafakari wale wazee wa chama. Unajua kuna watu ambao wanataka kuifanyaga nchi kama ya kwao, wanawapandikiza tu vijana wao. Sasa hili jambo Samson Kidude alilikataa moyoni mwake, wala hakutaka shobo za aina hizo. Ndio mambo hayo ambayo inawezekana rais mstaafu aliyaona kwamba akimweka huyu mtu atakuja kuondoa kile ambacho alikuwa anakiona kinaendelea katika serikali tangia yeye alipostaafu baba wa taifa la Sekua. Sasa walikuwa wale wazee baada ya ile swali la kujadili kwamba Walipanga kwenda kumuuliza huyo mtu ambaye waliamini kwamba huenda kuongea naye wakati ule kama ambavyo wao walitarajia. Maanake walianza kuona kwamba hizi ni dalili za swila mweusi kwenye nyumba ya ibada ambapo inatakiwa apigwe mapema katikati ya mgongo, la sivyo itakuwa hatari. Sasa Samsoni naye akawa anawaza kwamba wao wazee wanabadilishana watu wa kuitumikia nchi kwa maslahi ya nani? Unawezaje kuja na jina lako ili mtu ateuliwe badala ya kuteuliwa? Utakuwa na jambo gani jipya? Yani huyo mtu akishateuliwa, uhujumu wa wizara au uhujumu wa viongozi au uhujumu wa nini? Yalikuwa maswali mengi yasiyo na majibu. Sasa alikuwa akiyawaza Samsoni, akawa anawaza kwamba, ila akaamini ndani yake na akajiapiza moyoni kwamba sio kwenye uongozi wangu, kwenye uongozi wangu nitaweka watu tofauti na wanaowafikiria. Aliwaza wakati akiitikia salamu ya mmoja wa watumishi wa Ikulu. Hakuelekea ofisini, bali alienda moja kwa moja ofisi ya kamanda wa kikosi cha ulinzi wa rais na viongozi mashuhuri, anaitwa Kamanda in Chief. Alipofika kamanda wa kikosi cha ulinzi wa rais alisimama na kusaluti kwa nidhamu. Alikuwa na cheo cha brigedia jenerali, miongoni mwa vyeo vya juu ndani ya jeshi la nchi ya Sekua. Akamwambia pole na kazi brigedia jenerali. Rais alimwambia baada ya kuitikia salamu, naye akaitika, akamjibu asante mkuu. Sasa walipokaa akaanza kumwambia kwamba upo hapa kwa muda gani, alimuuliza. Mzee akajibu, ule kamanda akajibu miaka 6 mheshimiwa. Huyo kamanda brigedia jenerali aliitwa Rich Tau. Rich Tau alijibu. Mheshimiwa Rais akamwambia pole na hongera kwa kazi yako ya kuhakikisha usalama wa kila kiongozi ndani na nje ya Ikulu. Bwana Rich Tau akasaluti bila kusema neno huku akiwa amesimama kwa heshima. Bila shaka rais akaendelea kumwambia kwamba bila shaka kuna kitu ulibadilishana ama ulikikuta na ukakiendeleza. Kitu hicho bila shaka unahisi kinaathiri hasi, lakini hutaki kukibadilisha, pengine kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Bwana rais akasema, lakini brigedia kuwa ameelewa kwamba kwa kamanda wa kikosi cha ulinzi wa Ikulu nini ambacho anamaanisha rais kwa muda huu. Akaendelea kumsikiliza. Sasa rais akaendelea akamwambia kwamba nimeona wageni wanaingia na kutoka Ikulu bila utaratibu maalum. Yaani kuna watu wao wana huruma za kuhudumu ndani ya mageti ya Ikulu. Wakifika basi wanaruhusiwa tu kuingia bila mwaliko maalum wala dharura. Kweli ama si kweli? Alimaliza kwa swali. Naye bwana Rich Tau, Brigadier Jenerali akamwambia kweli mkuu, tena akajibu kwa kikakamavu. Akamuuliza sasa, uliwahi kuhisi ni hatari kiasi gani unaitengeneza unaitengeneza, ni hatari kiasi gani ambayo unaitengeneza? Alimhoji, lakini brigedia akajibu ilikuwa ni amri ya Mheshimiwa Rais, haikupingwa. Sasa hapo ndipo rais akamhoji tena, akamuuliza kwenye hatari unaweza kukiuka miiko ya taratibu za ulinzi kwa sababu ya kauli yangu? Rais alimhoji. Sasa kamanda alijibu akasema kwamba kipaumbele ni usalama wako Mheshimiwa Rais. Sasa rais naye akamuuliza kwa nini hilo hukuona kama ni kinyume na usalama? I was a soldier and I remember once a soldier always a soldier. Najua taratibu na kanuni zote japokuwa sikuwahi kupitia parliamentary kama wewe. Rais alisema na kumkumbusha kuwa alikuwa anajua alichokuwa anazungumza. Ndipo hapo kamanda akasema samahani Mheshimiwa Rais. Baada ya kuomba samani kwa nidhamu, rais akamuuliza unataka nichague kukuamini? Kamanda akajibu ndiyo Mheshimiwa Rais. Bwana Louis Tau alijibu huku akipiga saluti. Sasa Bwana Samson akamwambia sasa nataka nikuulize swali moja rahisi sana, lakini nataka tutoke hapa ofisini kwako. Rais alisema na kupiga hatua kuelekea mlangoni. Nyuma yake alifuata Brigedia Jenerali Rich Tau. Nje ya ofisi kulikuwa na walinzi watatu ambao mara moja wakamweka rais kwenye mstari wa kiulinzi, lakini rais akawaomba jambo. Akawaambia, naombeni hatua 4 hivi, nina mazungumzo na mkuu wenu, alisema huku akitabasamu. Agizo lake likatekelezwa. Walinzi waliweza kukaa mbali kidogo hatua 4, na huku makini ukiwa mkubwa kuliko kawaida. Rais akamwambia Brigedia, sogea kulia kwangu, alisema huku akimtaka Bwana Rich Tau huyo. Akamuuliza kwamba vijana wako unawaamini kwa asilimia ngapi? Rich Tau akamwambia kwa asilimia kubwa, kwa sababu sijawahi kuhisi ama kuona viashiria tata. Rais akatabasamu na kumwambia Huna uhakika na upo nao hapa kwa saa 20 kwa muda wote uliodumu ndani ya Ikulu, lakini mimi niliyekuwa hapa ndani ya wiki 2 pekee tayari nimeshagundua wewe na wenzako hamwaminiki. Mnatoa siri za hapa Ikulu na kuwapa watu wengine huko nje. Mnaruhusu Ikulu kuwa bustani ya kutembelewa na kila mtu bila utaratibu. Hiki ni kibaya zaidi, tena kibaya. Akameza mate kidogo akasema, mnarekodi mazungumzo ya faragha ya rais na watu wake. Sijui mnalinda nini na kwa maslahi ya nani na kwa nini mnafanya hivi? Utata umeanzia hapo kuendelea kunoga. Rais alitua akamwangalia Brigedia Jenerali Ruchitau ambaye alinyamaza kidogo huku akiwa haamini alichokisikia. Akatafakari kwa muda akiwaza atajibu vipi. Wewe unadhani atajibu vipi au nini kitaendelea? Tukutane sehemu ya 12. Kumbuka simulizi hii imetungwa na kuandikwa na bwana huyu kamanda mwenyewe na yeye. Kamanda wa kalamu huyu anaitwa Bahati Mwamba, Mwamba kabisa. Hii ni Dudumizi, sauti ya Simba Sifugwe, mtoto Beke alikuwa inanguruma na wewe ni kusitu. Usikose sehemu ya 12. Tuendelee kunoga kwenye utata uwapa wa Dudumizi, ndo kumekucha sasa.
Dudumizi.